Kwa hiyo tunasema hii sheria ipo, tulikuwa tunatolea wafanyabiashara, tunawapa elimu wafanyabiashara tangu mwaka 1995, 2018, lakini sasa baada ya kuunda soko hili hatujapita sasa tukatoa uelewa. Sasa lengo letu ni kupita hapa kutoa uelewa, mwajue wafanyabiashara, mwajue watumiaji na nyinyi wafanyabiashara mjue haki zenu na wajibu wenu. Na tushapita sana kwa watumiaji, tushakwenda kuna shehia mbalimbali, lakini tusema masokoni tupite, mjue hiyo sheria na kishana ina jukumu gani, tunamlindaje mtumiaji au na tunamlindaje mtumiaji kiofisi, lakini na nyinyi ni wadau wa kumlinda mtumiaji, kwa sababu sisi kama ni taasisi, sisi ni lengo nini, jukumu letu ni kwa ajili katika kumlinda mtumiaji. Tuna maeneo matatu. La mwanzo ile kutoa uelewa kwa wafanyabiashara na watumiaji wajue sheria na wajue majukumu yao, na eneo la pili ni la kusimamia hiyo sheria yenyewe kuitekeleza, kwa sababu kuna makosa mbalimbali au kanuni nini, haki mbalimbali zinavunjwa ambazo wafanyabiashara akivunja na maana hatopata haki zake ile mtumiaji. Na la tatu kusikiza migogoro, ambapo ikitokezea, maana biashara ziko nyingi, lakini katika migogoro mtu anauziwa kitu ambacho kina matatizo au kina hitilafu, alafu watu wanagombana. Ndio maana tukasema lazima watumiaji walinde. Kwa hiyo sheria hii inamlinda mtumiaji na lakini inajali na wafanyabiashara kwamba wanapofanya ushindani wao wasimwathiri mtumiaji, ili biashara ziende vizuri. Kwa hivyo katika masuala ya kumlinda mtumiaji kwa mujibu wa sheria yetu ya namba 5 ya 2018 tuna sehemu ya sita ndio inazungumzia masuala ya kumlinda mtumiaji. Na analindwaje? Analindwa kiafya, analindwa vile vile ile nini fedha yake itumike iwe katika apate bidhaa kwa mujibu wa fedha yake, lakini isiwe tena katika kukomoana, yani kwa bei mwafaka, ufupi tunasema hivyo. Lakini vile vile mtumiaji anataka alindwe kwa masuala kwamba tena isikuwe kuna ushindani una mtu wa kuzuia bidhaa iuze kwa bei hali zaidi, anaizuia maeneo hafifu na vitu kama hivyo.
Kwanza nataka niulize, hii tume ya bei inahusika na bidhaa gani? Ni mchele tu na sukari au na vitu vingine? Halafu kuhusu huu mchele huu na sukari, sisi kama wananchi hatujui mchele unauzwa bei gani, sukari inauzwa bei gani. Sisi tunakwenda tu madukani, tukifika leo ni bei hii, kesho ni bei hii, yaani we unauziwa tu hujui. Kwa mfano mimi hapa juzi nimekwenda pale Kwerekwe nikaulizia sukari, nikaambiwa sukari ni 117,000, sukari nyeupe hiyo. Nikaenda duka lingine, yani niko katika kutafiti. Duka lingine nilipokwenda nikaambiwa sukari hapa 120,000, sukari nyeupe. Nikarudi kule kule kwa mwanzo, kufika na yule yule akaniambia hapa sukari 120,000. Sijui wanaambizana nafikiri. Kwa hiyo tunataka tujue kwanza hii tume ya bei, hii sukari hii na huu mchele bei gani?
Kuuza wanakuwa wao wanajua mimi nitapouza kwa jumla na kwa siri hasara kwa hichi kitu ninachokiuza, na muda wangu najua utaisha muda fulani fulani. Sasa kwa wao wanunuza wanakwenda kununua mizigo kwenye biashara za watu, shona. Sasa wao wanakuja kuuza, lakini wao wananunua kwa pesa nyingi, kwa kutokana wao idea ya hii biashara hawaijui kama kuna muda kuisha ili swala. Na je, hili swala litapoisha, kuna changamoto ile biashara yako ambayo utakuiuza pale ni hasara kubwa kwa pesa ambayo ulioinunulia.
Kwa hiyo anozalisha maziwa atajua anazipata wapi. Leo mimi ninakwenda kule kule kwa nani? Turki, naenda kuvizia chupa ambazo zilokuwa vifuniko havifanyi kazi, mimi ndo ninunue ili maisha yaende. Sasa utakuta hizi sheria hapa bado hamwezi kuzipatia ufumbuzi, kwa sababu sio wajasiriamali, tunahitaji maisha yaendelee. Kwa hiyo mtupe geti ya hilo. Mimi wazo langu ni kwamba tuleteni kama Tanganyika viwanja vinotengeneza chupa ambazo halali zinakubalika, tuweze kupeki chupa tunainunua shilingi 100. Mimi kama nafanya juisi chupa nanunua shilingi 100.
Taasisi yetu miongoni mwa majukumu yake ya msingi ni kuandaa, kupanga bei elekezi za bidhaa muhimu za chakula. Kwa mfano, kuna mchele wa mapembe, bei ya huu mchele wa mapembe unapangwa na serikali, lakini kupitia taasisi ya Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Kuna mafuta ya kula yale ya madumu yale ya machikichi yale inaitwa chikichi, bei yake yale mafuta inapangwa na serikali, lakini kupitia Tume ya Ushindani Halali wa Biashara. Kuna sukari, bei ya sukari inapangwa na serikali kupitia Tume ya Ushindani Halali wa Biashara.
Tuna na unga wa ngano pamoja na saruji. Kwa hiyo bidhaa hizi zote zinapangwa bei zake na serikali kupitia taasisi hii. Kwa hiyo wajibu wa msingi wa taasisi ni kuzisimamia hizo bei.
Mujibu wa sheria namba 5 ya mwaka 2018 pamoja na kanuni zake za kumlinda mtumiaji za mwaka 2019, wafanyabiashara wana wajibu wa kuhakikisha kuwa wanazalisha, wanasambaza na kuuza bidhaa zenye jina. It means maana yake kwamba kwa mfanyabiashara yoyote ambaye anatoa product au ambaye anatoa bidhaa, lazima